Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Musa Basuka, miaka 30, mchimbaji mdogo wa madini, mkazi wa Manyanya, wilaya ya Chunya, kwa tuhuma za mauaji ya aliyekuwa rafiki yake aitwaye Isa Mohamed, miaka 30, aliyekuwa mchimbaji mdogo na mkazi wa kitongoji cha Manyanya, wilaya ya Chunya, mkoani Mbeya. Tukio hili limetokea Februari 18, 2025 katika kitongoji cha Manyanya, wilaya ya Chunya, baada ya mtuhumiwa Musa Basuka, miaka 30, kumpiga ngumi kichwani aliyekuwa rafiki yake aitwaye Isa Mohamed, miaka 30, ambaye walikuwa wakiishi naye chumba kimoja. Chanzo cha tukio hili ni mzozo uliotokea baina yao wakiwa kwenye chumba walichopanga, ulitokana na ulevi wakibishania zamu ya kupika chakula jioni, ambapo marehemu alikuwa na jukumu la kupika na mtuhumiwa alikuwa na jukumu la kuchota maji. Mahakama ya wilaya ya Kyela imemhukumu Owen Uswege Mwambera, miaka 20, mkazi wa Matenki Boda, kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kupatikana na kusafirisha dawa za kulevya aina ya bangi zenye uzito wa zaidi ya kilogramu 7. Hukumu hiyo imetolewa na Mheshimiwa Andrew Njau na mwendesha mashtaka wa Jeshi la Polisi mkaguzi msaidizi Bihemo Dawa Mayengela Februari 17 katika mahakama ya wilaya ya Kyela kwa mujibu wa kifungu cha 15A kifungu kidogo cha kwanza na cha pili C cha sheria ya udhibiti na usimamizi wa dawa za kulevya sura ya 95 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2019. Mshtakiwa alitenda kosa hilo Julai 12, 2024 baada ya kubeba dawa hizo za kulevya zenye uzito wa kilogramu 7.06 na alikamatwa na polisi katika eneo la geti la ushuru wa mazao maarufu Mafiga, wilaya ya Kyela, akiwa katika harakati za kusafiri nazo kuelekea Mbeya mjini. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linapenda kuwasihi wananchi wafanye biashara halali za kuwapatia kipato na sio hizi haramu za dawa za kulevya, utapeli na nyinginezo. Vile vile Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea kuwasihi wananchi kuacha vitendo vya kujichukulia sheria mkononi na badala yake kutafuta suluhisho la changamoto au migogoro yao kwa njia ya amani ili kuepuka madhara yanayoweza kutokea.